Nafasi ya neema ya Mungu, nisaidie kuandika chap chap. Nafasi ya neema ya Mungu, nafasi ya neema ya Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru tena sana kwa sababu uko hapa, sana kwa sababu uko tuhudumia. Naomba roho ya hekima na ufunuo kwa kila mmoja. Bwana Yesu, wahudumie kwa neno lako, wahudumie kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mwezi wa kuzidishiwa nafasi ya neema ya Mungu. Una kitu tunakiita neema ya Mungu kwenye kuzidishiwa na kwenye kwenda kwa spidi, kwenye kuwa na matokeo ambayo yanapita nguvu za mwili. Kuna kitu tunakiita nafasi ya neema ya Mungu. Sasa mic. Nataka ni waonyeshe kidogo picha ya neema ya Mungu. Nitaonyesha kuna scenario fulani kwenye Biblia nitaielezea, alafu baadaye nitaendelea. Yohana sura ya 5 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 12. Yohana sura ya 5 mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 12. Tuangalie nafasi ya neema ya Mungu. Tunajua kuna nguvu, kuna jitihada, kuna hasla, kuna wapambanaji, tunatambua nafasi ya bidii, lakini tunatambua pia nafasi ya neema ya Mungu juu ya bidii, juu ya jitihada, juu ya mapambano, juu ya mahangaiko. Kuna kitu tunakiita neema ya Mungu. Hebu sema kwa sauti, neema ya Mungu. Sasa kanisani, tofauti yako na watu wa nje ni hii moja, watu wa Mungu, ni neema ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Paulo anasema hivi, nilifanya kazi kupita watu wote, nimepata matokeo kupita watu wote, nimefanya kazi kubwa kupita watu wote, nimefanya kazi. Anasema ya kwamba lakini matokeo niliyopata sio tu bidii, ilikuwa ni neema ya Mungu pamoja na mimi. So neema ya Mungu ilikuwa inafanya kazi na Paulo, ndio maana alipata matokeo yaliyovuka uwezo wake wa kimwili. Physically he was limited. Kimwili alikuwa amezuiliwa, lakini neema ilipokuja ikamsaidia kuwa na matokeo ya tofauti. Neema iondoe bidii, neema iondoe kazi, ila neema ni tuseme ya kwamba ni kama booster. Kwa mfano nikaanza kuongea, jamani, kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Hiyo ni bidii, si ni sawa eh? Hiyo ni bidii. Kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu, hii ikifunuliwa juu yako maisha yako yanabadilika. Kwanza kifua kinapata shida. Ni kweli na bidii eh? Ni kweli na bidii, unaona naongea kwa nguvu, lakini tukisema neema ya Mungu ni kama hivi, kuna neema ya Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Oh my good God, imekaa vizuri sana. Tukisema neema imekuja, haina maana kwamba nitanyamaza. Nikinyamaza haitafanya kazi. Kwa hiyo imekuja kuboost bidii yako, imekuja kuboost kazi yako ya mikono. Kwa hiyo sisi tulioko kanisani ndio kama watu ambao tuna booster, tuna amplifier. Kuna ambacho kina amplify sauti iko kwangu kweli, lakini nikianza kuongea bila mic mwaka mzima itakuwa shida. Ndio maana Biblia inasema kwamba kazi yao ni bure wanaowahi kuamka na kuchelewa kulala bila neema. Remind me, sio kosa kuwahi kuamka wala sio kosa kuchelewa kuamka, lakini ni kosa kuwahi kuamka na kuchelewa kuamka alafu na ukosefu wa neema ya Mungu. Notice, kwa sababu inasema yeye mpa mpenzi wake usingizi. Maana yake ni moja, anamboost apate matokeo nje ya uwezo wake, alafu anamfanya apumzike. Ndio picha sahihi ya neema ya Mungu. Kwa hiyo walioko kanisani, that's why tunatoa, tunakuja tunamwabudu Mungu na kumsifu Mungu kwa sababu tunajua ni eneo letu la kuwa boosted, ni eneo letu la kuwezeshwa, ni eneo letu la kupewa matokeo nje ya jitihada za kimwili. Kuna mtu sasa hivi yuko CDT, amekaa na nyanya mpaka sasa hivi Jumatatu. Anakwambia anatafuta kodi, wanangu watakulaje, talipaje kodi? Anitafuta kodi gani utaipata kwa siku moja na masaa kadhaa? Kama Mungu hajakupa kodi kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, hiyo ni kazi bure. Ndio maana kwa kutambua nafasi ya neema ya Mungu, kuna wakati tunaacha kazi, tunakuja ibadani, tunakuja kumwambia Mungu hivi, hata kama hatujapata, cha msingi tunaye wewe. That's why tunakuja ibadani. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kama booster. Nikiongea hivi unaona sauti yangu imekuwa amplified, imewezeshwa, imekuzwa. Kwa hiyo unafanya kitu kidogo Alafu Mungu ana boost, kinasikika sana. Sema amen kwa ujasiri. Hiyo ndio neema ya Mungu. Sasa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 6 hadi ule mstari wa 12. Tutasoma haya mambo vizuri yanayoandikwa hapo na story ya huyo mtu. Mstari wa 6. Back. Tukianzia mistari kadhaa ya juu, Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mstari wa 6, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Yesu alikuwa anajua, hakuna jambo Yesu alikuwa alijui. Alikuwa anamuona kila siku yuko pale akiwata mbinguni. Haya, Biblia inasema kwamba alimwambia, wataka kuwa mzima? I want you to listen to me very carefully. Wataka kuwa mzima? Sema hiyo sentensi kwa sauti. Wataka kuwa mzima? Haya, ndo hapo anakuja Yesu anakuambia, wataka nikufanye tajiri mkubwa kwenye mkoa huu? Wataka nikupe matokeo haya ambayo unayataka? Wataka nikuongezee mtaji wako wa milioni 2 kwenda milioni 20? Wataka nikusaidie ndoa yako? Wataka ni ifungue ndoa yako? Wataka nifungue biashara yako? Wataka kuwa mzima? Angalia mambo pale. Angalia pale. Mstari unaofuata. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, mmezoea kujihangaikia buguru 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 na kuingia birikani. Mmezoea kujivuta sikiwete mpaka unaenda kuchungulia birikani namna hii. Yesu akamwambia, mmezoea mno, mmezoea kujivuta gongo, unataka kuvuta, anataka kuwahi, unamvuta unahangaika kudumbukia kwenye birika. Mmezoea kujihangaikia. Yesu akasema hivi, hapa leo hakuna cha Hapo hapo ulipo simama uende. Huyu ndugu amesimama mbele ya neema, alafu anataka kumwonyesha bado mchakato. Anakuja Yesu anakuambia, wataka nibadilishe hali ya uchumi wako? Nime apply mkopo. Ndio najivuta. Wataka nibadilishe hali ya uchumi wako? Nimemwomba fulani amenikatalia. Wataka nibadilishe hali ya uchumi wako? Wataka nibadilishe hali ya ndoa yako? Hey, mwanaume anisikilizage. Nataka mpate hiyo picha vizuri, ili nikiendelea unielewe vizuri. Wataka niponye ugonjwa wako? Sasa hivi natumia dawa za Sabato, ngoja kidogo. Sikiza kwa makini, sikiza kwa makini. Wataka nikusaidie utoke kwenye madeni? Subiri, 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 subiri. Nimeapply nyingine, subiri kwanza uishe. Yesu, very simple statement. Wataka kuwa mzima? Hakuna mtu, imagine, hakuna mtu wa kunitia birikani. Cheki visingizio, hakuna. Waga wananiwahi. Yaani manake wenzangu ni wapambanaji zaidi ya mimi. Wanabiringikaga bubu bubu. Wananiwahi. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia Sikukuuliza yote haya, nimekuuliza wataka kuwa mtu mzima. Imagine ameambiwa tu wataka kuwa mzima, alipaswa kujibuje? Haya, ndio umesoma mstari fulani kwenye Biblia. Baada ya kusoma, God is asking you. Unawacha huo mstari, unasema ngoja kidogo. Unajua kuna jambo hili na hili na hili halijakaa sawa, lazima tuliweke sawa. Ndio huyu ndugu anasema ya kwamba hakuna mtu wa kunitia birikani, huwaga nachelewa. Wataka kuwa mzima? Siwasikii kanisa, wataka kuwa mzima? Ndoa yangu tumeshauriwa, mchungaji tumechoka, kiongozi wa zoni tumechoka. Sasa tumeshauriwa, tumechoka. Wataka ndoa yako iwe na amani? Very simple. Yesu anataka umjibu tu, alafu uache kujibiringisha. Kapicha karahisi cha neema ya Mungu. Unasema ndio. Ukishasema ndio, anakuambia jitwike godoro lako uende. Yaani sikiliza, hapo hapo alipokuta, wala hajataka ubiringike umfuate. Hapo hapo alipokuta. Wewe unadai amekosekana kunipeleka pale. Niko hapa. Hapo hapo ulipoinuka. Angalia simplicity. Yesu hakutaka, yeye alifikiri, oh, nimepata Msamaria mwema. Yesu hakuwa Msamaria mwema. Yesu hakuwa Msamaria mwema, please. Manake haya, imagine that simple statement. Wataka kuwa mzima. Yeye akafikiri mtoa msaada amekuja. Amekuja kunibeba anipeleke kwenye ile birika. Akafikiri amekuja mtoa msaada. Yesu akasema, wala mimi sio wale watu wanaobebaga watu na kuwasegesha kwenye birika. Ndio kama alivyomwambia Mariam, mimi ndio ufufuo na uzima. Yaani mimi ndicho mnachokitaka. Jitwike godoro lako uende. Ya. Imagine, unafikiri malaika alitaka kushuka? Alikuwa anaendelea kushuka. Lakini akawa anajaribu kuambia kwamba kuna namna mbili za maisha. Kuna namna ya kujibiringisha na kujihangaikia kudumbukia nayo unapata matokeo, lakini ukiwa umeumia sana. Kuna namna nyingine ambayo ni rahisi kusema ndio Yesu, I surrender to you this time. Jambo ambalo siliwezi, silihangaiki, hapo hapo msaada wa Mungu unaanzia hapo. Maana yake nini? Msaada wa Mungu unaanzaga sehemu ambayo nguvu za mwilini zimecease. When physical effort ceases, the grace of God begins. Unaona jitihada za mwili zikifika kwenye kikomo, hapo ndipo ambapo neema Mungu inapoanzia kufanya kazi. Biblia inasema kwamba uwezo wa Mungu unathibitika wapi? Mahali penye udhaifu. Unapokuwa dhaifu ndo nguvu zinaanzia pale. Can you imagine? Yaani wakati ni mdhaifu ndo nguvu za Mungu zinakamilishwa pale. Ndio maana nikawaambia hivi last time, mimi kama sina fedha iko kitu, my friend, niliwahi kuhangaika, sirudia makosa. Kama sina cha kufanya kwenye kitu fulani, siwezi kujisukuma zaidi ya uwezo wangu, kwa sababu najua I'm so limited. Kutokea pale huwa nasema Mungu, nina kitu hiki, kufikia pale siwezi. Anapoona vile ndo ananyosha mkono wake ambaye the grace. Unajua mkono wa Mungu ni neema ya Mungu. Mwangalie jirani yako muulize, wataka kuwa mzima? Mwambie tena kwa ujasiri, wataka kuwa mzima? Yes. Kuna wakati lazima ufike level ya kupumzika kwenye kazi. Waebrania sura 4. Tuanze kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Waebrania sura 4. Na niwaambie kitu, msaada wa Mungu uko hapo hapo na wewe. Ila Mungu anataka unyamaze, useme nimemaliza Mungu hapo. Ndio anaanzia hapo hapo. Waebrania sura ile ya 4. Tuende chap chap. Waebrania sura ile ya 4. Kuanzia mstari wa kwanza. Basi ikiwa imetumia neno zuri sana. Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Hii ndio jambo la kuogopa kanisani, ili tu isionekane mtu amekosa hii ahadi.
Kwa maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Can you imagine? Mungu anakuuliza hivi, wataka mume wako awe sawa? Simple. Anakuuliza tu, wataka mume wako awe sawa ili ugomvi kwenye ndoa uishe? Ukimwambia ndio, anakuambia acha kufuatilia simu yake. Maana acha kubiringika. Very simple. Wataka mume wako awe sawa? Unamwambia ndio, anakwambia acha kubiringika, ndio niko hapa. Acha kufuatilia simu ya mume wako. Acha kumfuatilia nyuma anapoenda kuongea na mtu nje. Maanake niachie mimi nimshughulikie. Lakini kwa sababu najua kufuatilia, kwa sababu najua haki za kibinadamu, kwa sababu huko kwenye mashirika mwanamke wa nguvu, malkia wa ulimwengu, malkia wa nguvu, basi unajua kubiringika kama huyu ndugu na ni kiwete. Watu wote ambao hutafuta haki za kibinadamu wako kwenye dawati la jinsia, haki za kibinadamu, hawezi kunipiga, hawezi kunipiga kofi, Mnakaa chini na kuandikishana. Wow, ndo haki na ndugu hawa. Yesu akiwatokea wakiwa barabarani wanaendelea kwenye dawati la jinsia, wanaelekea kwenye dawati la jinsia. Anauliza hivi, akiwa anatembea kabisa, yuko ndani yake na yeye yuko ndani yake. Msijisumbue kwa neno lolote. Ondoka wewe sauti kwa jina la Yesu. Uone huyu mwanaume anaponitesa. Inakuja sauti nyingine, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru. Nitashukuru pale pale kwenye dawati la jinsia. Twende tu pale. Mnafika kwa dawati la jinsia. Mambo ya rohoni. Wewe mtu wa rohoni unapeleka kwa dawati la jinsia. Unaanza kujielezea, mme wangu, mme wangu, mme wangu, afa nakwambiaje hivi, hamna mchungaji? Huko huko, acha kwanza, huko huko tumeyamaliza. Wanakuambia wale watu wanawaambiaga vizuri sana hivi, hakuna namna mkaliongea kwanza. Unajua wana hekima, hakuna namna mkaliongea kwanza, kwa sababu unabiringika, kwa sababu unajihangaikia, Mungu anakuacha kwanza. Ukichoka ndo anaanzia hapo hapo. Unajua kufanya ukaguzi, unajua kufanya searching, unajua kuchunguza simu, unajua kuongea. Anakuja anakuambia umechoka kujihangaikia. Yes. Hivi na habari mpaka na akina dada wana struggle kuolewa. Au nimkubalie huyu, au nimkubalie huyu. Anakuuliza wataka kuolewa? Ukisema ndio, anakuambia atulia. Mwangalie jirani yako. Mwambie hebu tulizana, tulizana. Siogope, mwambie tena tulizana, tulizana. Au aliyekuja nimekosea. Au ulikuwa ndo mwenyewe. Kijana mwenyewe ni wa Kiislamu. Au alikuwa ni mwenyewe. Mungu anakuambia wataka mume? That's a simple statement. Ukimwambia ndio anakuambiaje? Tulia. Hapo hapo ulipo atakuja. Hapo hapo ulipo atakuja. Tuna mabinti kanisani ambao mpaka inabidi aanze kumpigia ex. Unanikumbuka eh? Unanikumbuka? Mimi si Esther. Mara hii umenisahau bwana. Wataka kuolewa? Ulipaswa kusema ndio. Alafu tulia. Kwani huyu ndugu alipona wapi? Alipona kwenye birika. Hapo hapo. Kwa hiyo ukisema ndio utakuja kuolewa? Amnaogopa kusema utakuja kuolewa? Yaani iko hivi, mwanadamu waga hataki Mungu apate credit peke yake. Kwa hiyo anajisukuma. Na yeye angalau Mungu kwa nini aongelewe peke yake na mimi naachwaje labda. Kwa kiangaika kidogo kitoa shuhuda unajua kesho na mimi na 50 na yeye ana 50. Haya, lile neno ambalo Wengine walivyolisikia walichanganya na imani. Wewe ulivyolisikia ulichanganya na uzoefu. Wakati Biblia inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, wewe ulichanganya na uzoefu kidogo, ila wenzako walichanganya na imani. Wenzako wakasema sitajisumbukia, wewe ukasemaje, ngoja niongeze na uzoefu kidogo, mambo yatakubali, kwa sababu nawaiga wale wa nje. That's why Biblia inasema kwamba halikuchanganyika na imani. Nisikizeni vizuri. Hivi niulize swali moja rahisi. Mnakuja kufanya nini kanisani? Mmewahi kujiuliza swali? Wewe mnakuja kufanya nini? Hivi nini kinakufanya utoke nyumbani kuja hapa? Tuambiane kweli, ni mimi? Haiwezekani. Kama ni mimi, rudi nyumbani. Kinachokufanya utoke nyumbani kuja kanisani, wala sio kwa sababu unaniheshimu. Kwa sababu yeye amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Kwa hiyo umetoka nyumbani ukiwa unaamini ya kwamba Mungu yuko pale. That's why umekuja. Kwa mko hapa kwa sababu ya Mungu. Nauliza swali, mnamfuataje Mungu asiyefanya? Nataka niulize swali, mnamfuataje Mungu asiyewasaidia? Sinapoteza muda. Hivi mnafikiri Mungu asaidiage watu? Anawasaidiaga. Anawasaidiaga watu. Niwaambie, kuna watu Mungu aliwasaidia bila kuombewa. Kuna watu Mungu aliwasaidia kwa kuombewa. Kuna watu walipona magonjwa terminal disease, magonjwa ya kufa. Walivyoielewa Biblia wakamwamini Mungu wakapona. Hivi ninavyoongea kuna watu wamepona ukimwi bila kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu. Kuna watu walipona kansa bila kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu. Kuna watu walipona magonjwa ya kufa bila kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu na wakawa wazima. Maana yake nini? Msaada wa Mungu uko. Tena Biblia inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa ukiingia kwenye changamoto anakuja na msaada tele pale. Swali ni kwa nini katikati ya mateso watoto wa Mungu mambo yao yanaharibika? Wataka kuwa mtu, wataka kuwa mzima, wanabiringika. Wanavyobiringika, Mungu anasema kwamba ngoja niwaache endelee kubiringika, akimaliza nitamsaidia. Can you imagine? Maya lusha parados. Hebu naomba watu kama watano. Naomba watu watano. Haya, mtakuwa mnatembea naka jamaa, mnaenda hivi. Twende. Beba, we, beba. Tembea nacho, tembea nacho. Mbona mnakaangalia hivi? Tembea nacho. Ndio uwepo wa Mungu unakuwa hivyo. Hebu sema wewe, sema nimechoka. Mungu nisaidie. Hebu inua, hebu tuone kama utahangaika kubeba. Hebu inua. Tembeni. Sinaona. Hata kama unayo 20, unaona ndugu waliweka mikono chini hao. Wanaweza kubebea hiyo mizigo. Mkakae, mpige Yesu makofi mengi. Iweke tu pale. Uwepo wa Mungu manake ni chenye nguvu, superior juu ya inferior. Sasa wewe ambaye ni inferior, Mungu anakuja pale na uwepo wa malaika zake. Uwepo wa Mungu umejaa malaika, umejaa nguvu za Mungu, umejaa utukufu wa Mungu, na uko pale kusaidia kubeba mizigo. Sasa kwa sababu bado unahangaika, hawana cha kufanya, wanakuacha kwanza uhangaike. Ila ukisema Yesu nakutupia huo mzigo, pop, wanabeba pale pale, unakuwa mwepesi. Ndio maana wasikia watu wengi nao waombeaga. Watu wengi ambao naombeaga, baada ya kumwombea anakwambia nimekuwa mwepesi. Nyie mjiulizaje swali kwa nini? Mnijibu. Nyie si mashahidi? Watu wengi ambao naombeaga wao wanasemaje baada ya kumwombea? Maana yake nini? Maana yake alikuwa amebeba mzigo na Mungu yuko pale kumsaidia kubeba. Biringika, nimekosa mtu wa kuni. Kuna wimbo anaimbaga nani shusho, wataka nikutende nini? Wataka nikutende nini? Yaani Mungu anakuangalia hivi. Wataka nikutende nini? Subiri, yeye ni kipofu. Bartimayo ni kipofu. Bartimayo ni kipofu na Yesu anajua ni kipofu. Unajua kwa sababu gani? Yesu anajua kuna matatizo watu hawataki yatoke kwa maisha yao. Kwa mimi siwezi kumlazimisha kuyaondoa. Ndio maana Yesu hana kiherehere.
Narudia tena, Yesu anaga kiherehere, anakuangalia. Kwa mfano, unaweza kuja hapa kanisani ni mgonjwa, nikakwambia ukapona, ila kwenye ndoa ukaambia subiri kwanza, huyu mwanaume ni muhuni sana. Kwa akija nakwambia wataka nikutendee nini? Anaona huoni. Wataka nikutendee nini? Wataka nikutendee nini? Unajua una madeni. Afu wataka nikutendee nini? Unajaribu kumwambia Yesu, wewe unajua mimi na shida gani? Wataka nikutendee nini? Ukisema Yesu toa mzigo wangu, anakuambia haya. Kingine, wataka nikutendee nini? Yesu chukua mzigo la ndoa. Unashangaa vitu vinaondoka kwa maisha yako kwa hesabu ya moja jumlisha moja. Sema amen kwa ujasiri. Kwa acha kujihangaikia mno. Sema kuna nafasi ya neema ya Mungu. Sasa aka jamaa ambacho kameondolewa mzigo hivi kanaweza kukimbia, kanaweza kuzidishwa. Sasa ukiwa mwepesi you do more. Ukiwa mwepesi unafanya zaidi. Kuwa mwepesi zaidi na unaweza kuzaa matokeo makubwa zaidi. Sasa wenzako wamechanganya na imani. Waliposikia mtumishi wa Mungu anasema tua mzigo wako, Yesu anasema nitwikeni fadhaa zenu, walimtwika. Wenzako wamekuwa wepesi, ila wewe umesema kwamba niachiwe mimi. Tuendelee. Mstari ule wa 4 Waebrania sura 4 mstari wa 4. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Mstari wa 6. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Mungu anakuambia kwamba the more haumtambui, the more unajihangaikia. Kadiri ambavyo unajihangaikia na humtambui, Mungu anakuambia kwamba ni sawa na mtu aliyeasi. Yaani yote ambayo utakuta anahangaika hatambui nafasi ya Mungu ni sawa na mtu aliyeasi. Can you imagine? Hakuingia katika raha kwa sababu ya kuasi kwao. Mungu anakuambia kwamba nitwike huo mzigo nikusaidie. Kwa mfano kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, naye hata mwacha mwenye haki aondoshwe. Mungu anakuambia kwamba nitwike, alafu utabaki umesimama, ndoa yako haitaondoshwa. Nitwike, ndoa yako itakaa. Bado huyu mwanaume ni muhuni sana. Huyu ni mwanaume anijali. Nitwike, niachie mimi, najua namna kushirika naye. Bado niliombewa, lazima utumie akili. Kwa hiyo sasa hivi natumia dozi ya Wachina. Utafanyaje? Mstari ule wa 7, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ukisikia nafundisha hivi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingaliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Na Biblia inasema kwamba kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Mstari wa 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yoyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Can you imagine? Maana neno la Mungu li hai, lina nguvu, tena lina upanga kuliko upanga wao wote wakatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Imagine, Biblia inakwambia hivi, neno la Mungu linaweza kuingia mahali wewe na maneno yako hawezi kuingia. Linaweza kuingia huko. Alafu Biblia inakuonyesha namna neno la Mungu linaweza kuingia pakubwa zaidi. Neno la Mungu linaweza kugawanya mafuta. Biblia inasema kwamba inaweza kugawanya, can you imagine? Inasema viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Maana yake inakwambia kitu gani? Mahali mtu hawezi kuingia, mahali dawa haziwezi kuingia, mahali maneno yako hawezi kuingia, neno la Mungu linaweza kuingia mpaka kwenye mifupa ndani. Mpaka ndani. Linaweza kuingia mpaka, linaweza kugawanya. Yaani maana yake tukiweka nafsi na roho ni kama kitu kimoja, kwa sababu vyote ni utu wa ndani, havionekani. Ila Biblia inakwambia hivi, neno la Mungu linaweza kugawanya nafsi na roho, likakuwekea tofauti, hii ni nafsi na hii ni roho.
Ukiona mfupa na nyama zake zile huwezi kuona mafuta, ni kama kitu kimoja, lakini neno la Mungu linaweza kukugawanyia mafuta. Imagine kutoka kwenye mifupa, imagine laweza. Alafu Biblia inaendelea kusema kwamba ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, linaingia mahali huwezi kuingia. Sasa anaposema tufanye bidii kuingia kwenye raha, maana yake nini? Mwamini Mungu. Bidii pekee ambayo Mkristo anapaswa kuionyesha ni kumwamini Mungu. Labor to believe. We labor to believe. Tunahangaika, tunapambana, tunaweka bidii ya kuamini. Sikiliza, ugonjwa uko mwilini mwako. Biblia inakuambia 1 jumlisha 1, maana yake nini? Kwa kupigwa kwake mlipona, sio mtapona, mlipona. Inakwambia hangaika uamini. Haijakwambia hangaika kunywa dawa, imesema hangaika uamini. Ah, my good God. Nani anaelewa kusema? Nani anaelewa kusema? Haya, Biblia, okay, una changamoto fulani ya kiuchumi kubwa, alafu Biblia inakwambia hivi, mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, kwa sababu hataona mwenye yake ameondoshwa. Hangaika kumtwika Bwana. Yaani maana yake ndani yako mwambie Mungu, ili jambo limezidi, nakupa wewe. Hangaika. Hiyo ni mahangaiko. Yaani kibibilia mahangaiko pekee ndo hayo. Sababu najua hauwezi kabisa kuishia hapo. Ukisema hivyo bado nataka kuanza kujihangaikia tena. No, inakwambia hangaika kuamini kwamba niko kazini, nalifanyia kazi. Hiyo ndo kazi tulionayo. Mtu anakupigia simu, anakupigia simu. Ukikaa kidogo anakupigia simu. Sikiliza. Mwambie Mungu, mpaka hapa nimekosa cha kufanya. Simu zinaingia, angalia, nimekosa cha kufanya. Wewe ndio unaweza kuingia kwenye moyo wa huyu mtu anielewe na kunirahisishia mazingira ya kufanya kitu. Pokea simu ya huyo mtu. Amini ya kwamba ukimwambia Yesu nakutuka huo mzigo siwezi. Ukimwambia vile, pokea simu, mwambie bado sijapata. Strive to believe. Unaanza unaizima, unaiacha. Ukiinua hivi anaita, unaiacha hapo. Yesu anakuambiaje? Umechoka kuhangaika na kujibiringisha. Ukichoka manake hapo hapo anaweza kufanyia, pokea simu iweke hapo. Nye amwelewe Mungu anafanya vitu vyake. Mungu anafanya vitu vyake ukichoka wewe. Kwa sababu hataki mshirikiane ushuhuda. Anataka uchoke umalize. Ukichoka usema, nifanyaje? Sasa hivi sina pa kufanya. Nimeshampigia huyu, nimemwomba hela, nimeshampigia yule, nimeshampigia na yule, nimeshampigia na yule, wote nimeshawapigia. Hasa nimpigie nani tena? Anakwambia nipigie mimi. Mimi tu peke yangu ndio hujanipigia. Watu wa Mungu, haya mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia, kinachopaswa wewe kufanya ni hangaika kuamini. Usihangaike kujifiksi, hangaika kuamini. Hamjanielewa? Usihangaike kujifiksi, hangaika kuamini ya kwamba neno la Mungu lina uadilifu. Biblia inasema Mungu si mtu akasema uongo, wala si mwanadamu akajuta. Kama amesema, je, atafanya? Kama ameahidi, je, atatimiliza? Anachotaka Mungu ni kwamba acha kuhangaikia maisha yako, hangaika kuamini ya kwamba yuko hapo. Hey! Hey! Hangaika kuamini ya kwamba aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko yule ambaye yuko duniani. Hangaika kuamini hivyo. Ukiingia chumbani kwako, hata kama unaona kama vile kuna kitu fulani kinaendelea sio hakiko sawa sawa, hangaika kuingia kwenye uwepo wa Mungu na kumwambia Yesu, unakaa ndani yangu. Umesema hautanipungukia kabisa wala hutaniacha kabisa, uko na mimi hapa. Najua uko hapa na kwenye hili jambo unaniokoa. Anakwambia hangaika kuamini ili uingie kwenye starehe. Naambia ukweli, ukishaamini, ishara kwamba umeamini, utastarehe. Tuangalie watu wawili, watu makundi mawili, nisikize kwa makini, makundi mawili. Kundi la kwanza ni Bwana Yesu. Kundi la pili ni wanafunzi. Tukio ni dhoruba. Mmoja aliamini. Baba, nakushukuru kwa sababu uko na mimi. Mmoja katikati ya dhoruba alikuwa anajua Baba yuko pale.
Wengine walikuwa hawajui nani ambaye yuko nao, wakaanza kujihangaikia, wanamwaga chota maji wanayamwaga, kujihangaikia, chota maji wanayamwaga, chota maji wanayamwaga. Sikilizeni vizuri, walivyochoka wakaona ndo kwamba yanaendelea. Kwa hiyo unapata picha gani hapo? Kadiri najihangaikia, mambo yanaendelea kuharibika. Walivyokuwa wakichota maji na kuyamwaga baharini, ndio walikuwa yanazidi kuongezeka. Chota na kuyamwaga yanazidi kuongezeka, chota na kuyamwaga yanazidi kuongezeka. Haya, walivyoenda kumlalamikia Bwana Yesu, Bwana, mimi nafikiri walicheka kidogo. Umelala, umelala kabisa, uko serious? Hujali ya kwamba tunaangamia, hujali, hujali ya kwamba, hujali ya kwamba na wewe uhangaiki, yani hautaki kuhangaika na sisi. Yesu alipoamka aliwaambiaje? Enyi wenye imani haba. Ukiwa mtu anajihangaikia ujue imani yake ni Ayayayaya. Kobarila hata. Yesu alivyoinuka hakuanza kusema Baba wa mbinguni, unajua niko kwenye mashua, naye anachukua maji anayamwaga. Baba wa mbinguni, unajua kuna mimi niko kwenye mashua, mfanyeni haraka kina Petro, Baba wa mbinguni. Yesu alivyoamka akamwambia upepo, tulia. Ukatulia upepo, alafu akarudi kulala. Ukitaka Yesu afanye kitu, tulia. Mimi sijui namsaidia nani. Mimi kama ni hiyo moja inatosha kabisa. Kwa kweli. Kuna wengine mahali hapa destiny yenu ni aluta continua. Yaani kuna watu kwenye maisha ni aluta continua. Struggle continues. Usiona aluta continua maana ni struggle continues. Wengine ni aluta continua. Yaani wenyewe ni mapambano yanaendelea, vita vinaendelea. Hebu tulie kidogo. Hebu wakati mwingine unadumbukia shimoni, unajua Unapojihangaikia ndo unadumbukia shimoni. Umeshampigia simu mtu wa tano, unamwomba hela. Kadakadala. Una Mungu wa mbinguni. Umefika mtu wa tano, unamhangaikia akombe hela. Unamwomba hela. Hebu usitulie kidogo. Mimi Mungu hivi upo na mimi au kuna shida mahali? Kwa nini hii kitu inaendelea hivi? Stop that. Nasemaga mara nyingi, jifungie mahali. Kama msaada Mungu utakuja, bora ufie hapo. Ha? Ndio watu wameongea wamechoka, eh? Wameongea wamechoka. Kuna wakati lazima stop kidogo. Alafu mwachie anayejua kustop dhoruba. Amke. My good God. Nani anaelewa nachokisema? Thank you Jesus. Aya, kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Tarudia tena. Hakuna kuzidishiwa kama kuna struggle. Lazima struggle ziondoke ili watu wazidishiwe na wakimbie kwa spidi kubwa. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, si kwa uwezo wa kibinadamu, physical effort, wala si kwa nguvu za kimwili, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Angalieni mstari wa 7, tuseme kwa sauti kubwa kanisa. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Aha. Aha. Ndio. Aha. Naye ataleta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vitu gani? Sijawasikia. Pamoja na vitu gani? Alafu nimesoma vibaya, naelewa kabisa tuweze kusoma kwa staili hiyo. Haya, pamoja na vigelegele vya neema.
Alafu neema ilikalie. Neema isipokaa mahali fulani utachoka. Neema ilikalie. Neema isipokaa kwenye biashara yako utachoka. Neema isipokaa kwenye kile ambacho unakifanya utachoka. Neema ilikalie, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Yani maana yake ni kutambua Roho wa Mungu yuko kazini. Ni kutambua Roho wa Mungu yuko kazini. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Siko peke yangu, Roho wa Mungu yuko pamoja na mimi. Siko peke yangu, siko peke yangu, siko peke yangu. Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu anajua anachokipitia. Siko peke yangu. Siko peke yangu. Anasema Paulo, Mungu akiwa upande wetu. Alafu anauliza swali, ni nani aliye juu yetu? Manake siko peke yangu. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Watu wa Mungu, kama tungekuwa tunatambua Mungu yuko hapo na sisi na uwezo wake na nguvu zake. Changamoto moja kubwa ni hii hapa. Tunaomba sana lakini hatutambuagi. Yaani tunavoomba na hiyo akili ya kwamba Mungu yuko hapa, sipaswi kuagika kwa level hiyo. Umewahi kuona mtu anamaliza kuomba na bado anakimbia? Ogopa wakati Mungu yuko pale. Kuna mwingine anamkimbia mdeni. Nakuja hapo nyumbani kwako sasa hivi unaniletea ujinga na kufuata hapo. Anazima simu. Alafu anakuja kuifungua baadaye jioni, ili sasa ajitetee, awe na utetezi, anakuambia aje, iliishiwa charge au ndo nimechukua charge sasa hivi. Wakristo wanaongea uongo sana, mbona kwenye eneo la kuongea uongo naweza mno kujitetea kidogo. Lakini Mungu alikuwa na wewe ule wakati unazima hiyo simu. Alafu Mungu ana nguvu mno kuliko yule mtu anayekudai. Ungempa nafasi ashughulike naye. Ni kweli anakudai, lakini ungempa nafasi ashughulike naye. Ila unajua namna ya kufanya. Ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Unajua namna ya kufanya, ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Unajua namna ya kufanya, ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Unajua namna ya kufanya sana, ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Unajua namna ya kufanya, ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Naomba niwekee biti. Unajua namna ya kufanya, ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Ni wimbo nimepata. Unajua namna ya kufanya, ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Tuitikie korasi. Unajua namna ya kufanya, ndio maana Mungu hajaanza kufanya. Naomba utunge wimbo Joel. Tutaimba Jumapili. Ndio maana Mungu hajaanza kufanya bado, kwa sababu unajua sana namna ya kufanya. Kuna wakati stop kidogo, mwache mwenye uwezo aingie kazini. Unajua Mariamu alisema mwenye uwezo amenifanyia mambo ya ajabu. Mwenye nguvu amenitendea mambo ya ajabu. Mwenye nguvu. Kuna mwenye nguvu anayewatendea watu mambo ya ajabu. Mariamu akasema mwenye nguvu amenitendea mambo ya ajabu. Yaani maana yake mimi nisingeweza kuzaa kitakatifu, nisingeweza kumzaa Yesu, nisingeweza kuzaa biashara hii kama, nisingeweza kuwa na mtaji wa namna hii, nisingeweza kuwa na faida ya namna hii, nisingeweza kufungua kampuni mwenyewe, lakini mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Karama sote paya. Msema kwa sauti, mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Sema tena, mwenye nguvu amenisaidia. Kumbe mwenye nguvu anaweza kuwasaidia mwanadamu wa kawaida. Amenitendea mambo ya ajabu. My good God. Kaya malagada. Mimi sina sadaka za utapeli. Mimi sina sadaka za ujanja. Mimi sina sadaka zile sadaka ya kujiunganisha na maombezi. Sina hapa kanisani. Kuna sadaka ya zaka, kuna sadaka ya shukrani na maendeleo ya kanisa. Na sijawahi kuishiwa, sijawahi kupungukiwa. Siku kwa siku Mungu anabariki maisha yangu. Mungu ananiongeza na kuzidisha. Mungu ananifanyia kila jambo kwa urahisi. Mambo yanakuja kwa urahisi. Nikilifikiria tu, Mungu nawaza jambo ningekuwepo, linatokea. Sometimes kwenye maisha Mungu anataka tulie, anataka tulie, anzie hapo yeye.
Mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Sikiliza, inaweza sio kwa kila mmoja, lakini kuna watu ambao wanatoka na ushuhuda huu. Yaani sikiliza vizuri. Hii kanisani unaweza kuja ukasaidia tu kuwa na idadi ya watu wengi, lakini kuna wengine ambao wamekuja kwa ajili ya neno hili. Mwache mwenye nguvu akufanyie vitu vya ajabu. Mwache mwenye nguvu apambane na maadui zako. Mwache mwenye nguvu akutambulishe. Mwache mwenye nguvu aongee na wadeni zako. Don't fear. Usiogope. Kaya valadesu. Hebu nena kwa lugha kwa dakika moja angalau. Kwa dakika moja angalau. Aya kusha marade. Karamanda rabakosu. My Lord, my God. Mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Hebu ongea maneno. Mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Mwenye nguvu amenitendea mambo ya ajabu. Ah. Mwenye nguvu amenitendea mambo ya ajabu. Ah. Mwenye nguvu amenitendea mambo ya ajabu. Ah. Karamanda rabakosa rekabasa. Mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Sikiza vizuri. Isaya sura 66 mstari wa 2. Biblia inasema maneno, mkono wa Bwana ndio uliofanya hivi vitu vyote, vyote vikapata kutokea. Kwa sikiliza, vitu vinatokea ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Vitu vinatokea ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Vitu vinatokea ni kwa sababu Mungu amehusika pale. Yuko hapo. Weka mkono wako mmoja juu, sema siko peke yangu. Jiambie, jishawishi. Jishawishi tena. Ongea kwa ujasiri. Kuna mwenye nguvu. Nakusaidia. Weka mikono yako miwili juu. Hiyo tabu mwenye nguvu anaiondoa. Sijui iko wapi. Ila niko hapa kuiambia hiyo tabu. Na challenge. Naiambia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yuko mwenye nguvu kwa washirika wa ABC. Yuko mwenye nguvu kwa kina mama. Yuko mwenye nguvu kwa vijana. Na anawafanyia mambo ya ajabu. Weka mikono yako juu. Yuko mwenye nguvu. Mwenye nguvu. Wakati umefumba macho yako, anaingia kama ni kwenye ndoa yako. Mariamu alisema mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Karabasota ya. Mwenye nguvu amenitoa kwenye madeni. Mwenye nguvu ameinua uchumi wangu. Mwenye nguvu ameongeza fedha yangu. Mwenye nguvu amerudisha uhai wa biashara yangu. Mwenye nguvu ameleta wateja. Mwenye nguvu amenisaidia bidhaa isilale nyumbani, vyakula visilale nyumbani. Mwenye nguvu hey, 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 hey. Mashaparadegada kendo bradaga. Alisema Mariamu kwa ufunuo, amenitendea mambo ya ajabu. Nilikuwa mwanamke wa kawaida lakini nilitunza utakatifu. Nilikuwa binti wa kawaida lakini nilitunza utakatifu. Nilikuwa binti wa kawaida humu mjini. Unafikiri Mariamu alichukulia kawaida eh? Kama Yesu alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, ujue kabisa Mariamu alikuwa ni mtu wa kawaida kwenye jamii. Ila alivyopewa heshima ya kuzaa kitakatifu akasema mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Na wewe kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu akufanyia mambo ya ajabu. Ufike wakati unakosa cha kuelezea. Ufike wakati unakosa maneno ya kuelezea. Sema amen kwa ujasiri. Hey, shapala maradego. Kuna ushuhuda nilikuwa nasikia kwa mtumishi wa Mungu mmoja. Akaenda mama mmoja akanambia, akamwambia kwamba nimepimwa, nina kansa, nina kansa. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba hauna kansa. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini, kwa makini. Kwanza nyuma. Akaambia nimepima, daktari amesema nina kansa. Mtumishi akamwambia hauna kansa. Akaambia nimemwona daktari maarufu, una kansa. Hauna kansa. Akamuuliza swali, samahani, kwa nini unasema sina kansa? Ilibidi awe mpole sasa. Kugombana na mtumishi wa Mungu sio vizuri. Kwa nini una kansa? Akamwambia hivi, ni kwa sababu yeye mwenyewe alichukua magonjwa yetu, akatoa madhaifu yetu. Aha, ambia yes, ndio maana nimekuwa jasiri kwamba huna kansa. Mwanamke akanyamaza kimya, akarudi kwa daktari yule. Alipompima akaambia hujawahi kuwa na kansa.
Kansa ni nini kwa mwenye nguvu aliyemtoa mwanaye msalabani? Kuna wakati changamoto ulionayo ipambanishe na kazi ya msalaba. Maneno ya msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi. Yaani ukishamwambia mtu ilikwisha msalabani na kuangalia amna, haijaisha yote. Kwa wengine ni upuzi, ila kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinaweza kuichukua HIV zikaitupia nje. Nyie watu, pale msalabani pana nguvu ya kumaliza umaskini wa nyumbani kwenu. Pale msalabani pana nguvu ya kukandamiza maroho ya umaskini kwa familia. Pale msalabani. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Wanaopotea ukiwaambia Yesu ameshachukua, Yesu amemaliza msalabani, kwa anakuambiaje? Ujinga wa walokole umechanganyikiwa. Wao ni upuuzi nje, ila kwetu sisi yeye mwenyewe ambaye alikuwa ni tajiri akaacha utajiri wake akachukua maskini wetu, alafu akatupa utajiri akawa maskini. Ndo msalaba unaongea huo ujumbe. Sema siwezi kuwa maskini. Sema tena kwa jasiri. Kuanzia nyuma kwa jasiri. Nikupe majibu. Ni kwa sababu mmoja aliyekuwa tajiri akaacha utajiri wake akawa maskini kwa ajili yako ili wewe upate kuwa tajiri. Hey, siwezi kuwa maskini. Hey. Kaya mashanda rabagoso. It's a matter of time. I can never be poor. It's a matter of time. Wanangu hawezi kuishi maisha ya kimaskini. No. No, weka mkono wako juu. No. Ndugu zako washuhudia angalau Yesu anaishi. Aya, siwezi kuwa maskini. Magonjwa yasiweka ya mashakatamba. Magonjwa hamna, no. Mama ya gadusha parade. Mantorabakaya. Ai, jiambia maneno. Sema kwenye siwezi kuwa mgonjwa. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema siwezi kuwa tasa. Haiwezekani. Siwezi kuwa maskini. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa, it's the power of God. Ni nguvu ya kuua kansa, ni nguvu ya kuua kisukari, ni nguvu ya kuua maskini, ni nguvu ya kuua magonjwa, ni nguvu ya kuua roho za mizimu, ni nguvu ya kuua mapepo ya maskini. Neno la msalaba kwa wanaopotea. Wale walioko nje kuambia Yesu amemaliza, na kuambia amemalizaje? Ila ni kweli amemaliza. Tuna uhakika amemaliza. Tuna ujasiri amemaliza. Aliondoa magonjwa, aliondoa kifafa. Ayakaya mashapandelo. My God, I feel the anointing. Pako kwa hapa. Nakataa kuongea lugha za kimaskini. Nakataa kuongea lugha za magonjwa. Kuna mmoja alimaliza msalabani.